Tuachane na Azam, twende Jangwani. Baraza la Michezo la Taifa BMT limesema halitambui uongozi wa timu ya Yanga uliopo madarakani kutokana na muda wao kuisha na Yanga kushindwa kufanya uchaguzi kama walivyoagizwa na shirikisho la soka hapa nchini TFF. Kaimu katibu mkuu wa BMT Mohamed Kiganja ameiagiza klabu ya Yanga kufanya uchaguzi na kupata viongozi wapya kabla ya Juni 30 mwaka huu kwa kutumia katiba mwaka 2010.
Sasa hivi Yanga kwa mujibu wa sheria na taratibu, sisi watu wa baraza tunatamka tu kwamba Yanga haina uongozi wa kuchaguliwa. Narudia tena, kwa mujibu wa sheria Yanga haina uongozi wa kikatiba. Sekretarieti ile ipo pale kikatiba, haina tatizo, lakini hatuna mwenyekiti, hatuna suma kama mwenyekiti. Kwa mujibu wa sheria hivi vitu havipo, na kwa kuwa hivi vitu havipo kwa mujibu wa sheria iliyounda Baraza la Michezo la Taifa pamoja na kanuni zake pamoja na marekebisho yake, baraza linaagiza yafuatayo yafanyike kwenye klabu ya Yanga. Moja, uchaguzi wa Yanga ufanyike na mchakato uanze wiki hii na mwisho wa mwezi Juni 2016 viongozi wa Yanga wawe tayari wamesimikwa madarakani.
Kiganja amesema mara baada ya kupatikanika kwa viongozi wapya, marekebisho ya katiba yafanyike kama walivyotakiwa kufanya na TFF. Uongozi wa Yanga ulikoma mwaka 2014, lakini wanachama wa klabu hiyo waliongezea muda wa mwaka mmoja Yusuf Manji ambao mpaka sasa bado wapo madarakani.